Fitness.
Mambo poa.
Na kwaje?
Fresh kabisa.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante, nashukuru.
Vipi, mbona umecheza kiuhakika sana? Kitu gani kimekuweza kukupa msukumo kuweza kucheza pambano kiuhakika kiasi cha kwamba mpaka ukashinda?
Uhakika nilikuwa nao kutokana na mazoezi niliyofanya, ikiwemo na kocha wangu bado kunisimamia na wachezaji wenzangu Firestone kunipa support, ndio mpaka leo nimeweza kuwa na uhakika vile kutokana na mazoezi niliyofanya.
Nzuri sana. Alafu mavazi hayo umevaa mazuri kiasi cha kwamba ameenda tofauti na mpinzani wako. Mpinzani wako akashushwa, ende kuvaa kidogo nguo ambazo ziko fresh. Nani kakuvalisha?
Mimi hizi nguo kuna mwanangu mmoja akanivalisha kama unavyomuona hapa.
Anaitwa Abasam Designer. Huyu designer wa Tanga unamfahamu? Nampata ndio aliyekuvalisha.
Ndio yeye alonivalisha.
Vizuri sana. Vipi, una mpango gani kwa mabondia wa hapa nyumbani Tanzania kwa sasa katika rekodi yako wewe, na unajipanga nao vipi katika namna gani kuhakikisha unaendelea kuwa juu?
Mimi yoyote atakayepita mbele mimi napita naye.
Yoyote.
Yoyote atakayepita mbele kwa sababu mimi mpaka 58 nacheza. Mimi 61 nimepandia. Tubidi tucheze kilo 61, mwenzangu katoa kilo 63, mimi 61, nikasema nacheza naye na nimecheza naye fresh.
Vizuri sana. Vipi hii mechi kwa ya ubingwa?
Yeye alikuwa ubingwa, lakini nashangaa sijaona mkanda wenyewe. Ilikuwa ya ubingwa, lakini mwisho wa siku umekopo mechi tu. Ubingwa tena umeingia mitini.
Kwa mmecheza raundi ngapi?
Raundi 8.
Raundi 8. Sasa vipi kuhusiana na hiyo, kwa sababu sisi tulisikia hii mechi ya ubingwa.
Waliahidi hivyo ya ubingwa raundi 8 mkanda, lakini mwisho wa siku mkanda hamna kama unavyoona. Mimi kikubwa nachoshukuru Mungu nimeperform vizuri, ubingwa utakuja tu kama Mungu atajalia. Kwa sababu uwezo ukaforce, sababu wao ndio walopanga na wao ndio wamepangua. Kikubwa mimi nipata nafasi ya kucheza na nimeperform vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vizuri. Una kitu gani cha kuwashauri mabondia wenzako, hasa wanawake wenzako katika boxing hapa nyumbani Tanzania?
Mimi cha kushauri na wake zangu wafanye mazoezi, waache umama. Umeona? Sio kwenye mazoezi mimi mwanamke sijui sifanye mazoezi ya siwezi. Kama kukimbia wote kukimbia kwa sababu mchezo huu ni wa kiume. Kama mama mwanamke kucheza mchezo wa kiume basi wewe kuwa kama mwanaume. Sio unaambiwa tu sprint, uona sprint kama unajonga. Hamna. Kama kusprint hivyo, yani wajitoe kwenye mazoezi kwa sababu siri kubwa na mpaka unaona unajibweteka, siri kubwa wanawake wavivu kwenye mazoezi.
Hongera sana.
Asante na
Life Fitness. Mambo vipi?
Mambo safi.
Hongera sana kwa kuonyesha mchezo mzuri.
Asante.
Vipi, unauzungumziaje mchezo kuendana na jinsi ulivyocheza na upande wa maamuzi ya majaji?
Majaji nimeona, kwangu nimeona majaji wapo sawa kutokana ni mimi mwenyewe mikono ilikuwa ina nguvu. Na pia na miguu yangu upande huu au huku nyuma ilikuwa haina nguvu. Yaani nilikuwa jaribu kupambana, mikono haina nguvu kabisa na miguu. Na hiyo hali haijawahi kunikuta hata siku moja, sababu nimefanya mazoezi mpaka nimeweza kuhimili raundi 8. Maana yake pumzi ilikuwa ya kutosha, shida mikono yani ilikuwa haina nguvu. Hata nilipotaka kurudi nyuma miguu pia inagoma kurudi nyuma. Kwa hiyo hali imenikuta ipo kwenye ulingo pale. Na haijawahi kunikuta hata siku moja.
Unahisi nini tatizo kilichosababisha kiasi cha kwamba na wakati ulikuwa uko vizuri, sasa hivi unajikuta uko tofauti yani?
Yaani mimi sielewi kwa sababu najua hizi hali waga nasikia kwa watu wengi kwenye ringi wanatokeaga sio uchawi sio nini. Ila mimi kiukweli nasema ni mazingira tu ya uchawi. Kutokana nilijiandaa muda mrefu, alafu nilikopo niko fit. Yaani kwamba pumzi nilikopo nayo kutoa shida, mikono nilikopo nashindwa kutoa uamuzi. Yaani mikono haina nguvu mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, hata miguu hii yani haina nguvu huku nyuma huko kwenye visigino. Sijajua ni kwa nini, lakini nilikuwa nimejiandaa vizuri sana kwa pambano hili.
Pole sana.
Asante.
Okay, next time naamini itakuwa poa, au sio?
Asante.
Vumilia, ndio mchezo.
Asante.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.